Well, in various counties, Islamic leaders used the celebrations as a platform to address pressing issues bedeviling the country, among them the ongoing doctors' strike and the high cost of living. Here's a compilation from the counties produced by Ronald Kipruto and voiced by Catherine Imuraget.
Allahu Akbar.
Eid celebrations, like other major religious events in the country, was observed uniquely by Islamic faithful in different parts of the country.
Siku ya kutangamana kama mtu yoyote ame
In Nairobi County, believers came out in large numbers, with the leaders emphasizing the importance of peace and unity.
Tumejifunza watu kushare. Hata mtu kama yuko na kidogo anashare na mwenzake kile kile kidogo anashare pamoja. Watu walikuwa wanafuturishana, watu wanatoa sadaka kwa wingi na kadhalika.
May Allah subhanahu wa ta'ala give us the same spirit and faith in terms of doing the rest of the year. And I encourage all Muslims to continue the same spirit of helping each other and doing ibadah at most. It doesn't mean that if Ramadan is over, that the acts of ibadah should reduce. And we pray for the whole country at large to be in peace.
In Nyeri County, leaders took the opportunity to urge the striking doctors to call off their strike that has severely impacted the healthcare system.
Mimi ningeomba tu mambo ya madaktari, insha Allah, madaktari pia ni wa Kenya. Serikali rasilimali yake yajulikana ni kutokana na ushuru.
Sentiments that were echoed by leaders from Kericho, Kisumu and Elgeyo Marakwet counties.
Tunaomba tu waweze kaa chini wafanye suluhu na serikali. Tunajua wao pia wanaumia, lakini hali ya uchumi sasa pia iko mbaya.
Inaonekana chama ODM iko hatarini kupeleka sokoni kuuzwa, kwa sababu maadama mzee wetu kabla hata hajaondoka na bado yuko hapa tu, walaghai wameanza kampeni.
In Migori County, politics took center stage, with the leaders denouncing early campaigns with the ODM party, expressing concerns about its stability, especially as party leader Raila Odinga eyes the position of AU chairman. Elsewhere in Isiolo County, President William Ruto was urged to address the high cost of living in the country.
Serikali ambayo ilienda ilishukua usukani kupitia the famous Hustler Nation, wale sahii wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasilimali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani?
And I also take this opportunity